Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo imekuwa gumzo katika nchi ya Tanzania ikiwa dirisha kubwa la usajili linakaribia kufunguliwa ni kuhusiana na mchezaji Bernard Morrison kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club akitokea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo taarifa zimekuwa zikitrendi kwamba mchezaji Bernard Morrison ameanza kufanya mazungumzo na uongozi wa Yanga Sports Club kupitia GSM mkurugenzi Engineer Hersi Said ambaye anasimamia masuala ya usajili, na kutoka kwa mzee wa Kudere Ricardo Momo mahali Mzingizi, mzee wa zandani kabisa kutokea Sport Arena ya Wasafi, aliweza kutujuza kwamba mchezaji Bernard Morrison amepewa mkataba wa miaka miwili ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa kupitia Bernard Morrison mwenyewe ameweza kufunguka kuhusiana na sakata hili na ameweza kumuumbua Haji Sunday Manara mchana kweupe na kugoma kujiunga na klabu ya soka Yanga. Hapo mapema tu Manara alishaanza kumfagilia Bernard Morrison kuhusiana na swala la kujiunga na klabu ya soka Yanga. Manara alianzia kuposti video ikimwonyesha Morrison akiwa amefunga faulo katika mchezo wa Yanga dhidi ya Simba, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom kipindiko katika msimu wa mwaka 2019-2020. Na mara baada ya Morrison kuposti goli hilo katika kipindi ambacho anaitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa chini Manara akaandika hivi: tuache ushabiki, hiki kiumbe kinajua bana. Hapo alikuwa katika klabu kubwa ya nchi, kachetua chetu. Ni vile tu Makolo ameshindwa kumtumia kisawasawa. Jamaa mtu na nusu, ukiacha vibweka vyake vya nje, ila kwenye pichi ni balaa kubwa, ni kiumbe adimu katika Premier League yetu, akamtagi Bernard Morrison. Haikuishia hapo, Manara akaweza tena kumposti bwana Bernard Morrison kwa chini akaandika hivi, kuna mambo mengine Morrison tulikuwa tunamsingizia tu, wala hayupo hivyo jamani, very gentleman. Kisha mcheshi, samani Bernard Morrison pale tulipokukosea, tusamee sisi tumekukosea sisi Watanzania kwa umoja wetu, bila kujali itikadi zetu za kishabiki tunakukubali. Mkibisha natuma picha ya kochi jeupe mparalyze kabisa, akamtagi Bernard Morrison. Huo ni ujumbe mzito kutoka kwa Haji Sunday Manara akithibitisha kwamba iwapo mashabiki wa Simba watabisha, basi kwa upande mwingine atatuma picha ya kochi jeupe ambalo ni sehemu ambayo inatumiwaga na Engineer Said pale kutambulisha wachezaji wapya ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa msikilize bwana Bernard Morrison hapa ameamua kumjibu Haji Sunday Manara na kugoma kabisa kujiunga na klabu ya soka Yanga, ambapo kwa upande mwingine watu wengi wameweza kwenda mbali zaidi na kuona ni propaganda ambazo zimeanzishwa na Haji Sunday Manara. Msikilize Morrison anachomjibu Haji Sunday Manara hapa.
Jamani, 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 kwa hapa bado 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 bado, wanasemaje?
Nipo na bado nipo sana.
Haya, nipo sana, nipo sana.
Simba Sports Club nipo sana.
Simba, Simba damu damu, Simba kabisa. Unataka nini wewe?
Yes, kwa makini kabisa, huyo ni golikipa namba 1 wa nchi na golikipa namba 1 wa kikosi cha Simba bwana Aishi Salum Manula akiwa na Efue Morrison, mtu mmoja wa wachezaji ambao wanatrendi sana katika ligi kuu ya NBC. Kwa makini umeweza kumsikia Morrison akifunguka na kusema kwamba yeye bado ataendelea kubaki Simba na ni mchezaji wa Simba. Iko kinachoendelea ni propaganda ambazo zimeanzishwa na Haji Sunday Manara kuficha ile mfululizo wa matokeo mabaya ambayo Yanga wameweza kuyapata. Ukiangalia Yanga wamepata sare tatu, ambapo mchezo wa kwanza kupata sare ulikuwa ni tarehe 30 dhidi ya Simba. Mchezo uliofuatia waliweza kupata sare dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting, na mchezo mwingine wa sare Yanga wameweza kuupata dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo watu wengi wameweza kwenda mbali zaidi na kuona kwamba Manara anajaribu kuficha hizo sare ambazo Yanga wameweza kuzipata na kuibua mjadala mwingine kuhusiana na Morrison kujiunga na klabu ya soka Yanga. Lakini kwa upande wa Morrison ameweza kumkataa kata kata Haji Sunday Manara na kusema kwamba bado ataendelea kubakia Simba na ni mchezaji halali wa Simba. Hakika mambo ni mengi, muda ni mchache, ngoja tusubiri dirisha usajili pale litakapofunguliwa tuone aidha mtoto wa BFU ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba ama atakwenda kujiunga na Yanga, lakini mwenyewe ameshasema kwamba bado yupo sana Msimbazi. Hebu nenda neno la comment ka comment kuhusiana na kile alichokisema Manara, nini mtazamo wako na alichokisema Bernard Morrison hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.